Tu kidogo.
Sawa sawa bosi. Ongea ongea bosi.
Jambo la kwanza,
Naam.
kama siku nyingine,
Ndio.
mimi kaka yenu nipo. Kuna jambo lolote limetokea,
Ndio.
viongozi wenu, ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi.
Ndio.
Kabla mjachukua maamuzi yoyote, jiridhisheni pia mkuu wa mkoa analijua hili.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo jambo la kwanza, pamoja na kwamba shughuli zingine zimesimama, nitakapoondoka hapa niendelee na hizi shughuli ambazo ziko hapa.
Ndio. Ndio.
Lakini jambo la pili, tusikilizane. Jambo la pili,
Ndio.
hiki ambacho mmekisikia kama minong'ono
Ndio.
ni kweli kwa 100% kipo.
Ndio. Sawa sawa baba ongea.
Ni kweli kwa 100%
Lisemwalo lipo wanasema Waswahili.
lisemwalo. Nafikiri mkuu wangu wa wilaya anakumbuka nilimwambia hivi,
Ehe. Huyo hapo anasema.
jadilini kwenye mikutano yenu ya wilaya,
Ndio.
leteni kwenye mkutano ambao mimi ndio mwenyekiti kamati ya usalama mkoa, niwasikilize watu wa DART, niwasikilize watu wa LATRA kwa nini hawatoi hivyo vibali, alafu nitaweka kichwani mwangu, alafu tuone lina mashiko au halina mashiko.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo hivi ninavyowaambieni mpaka muda huu kwenye ofisi yangu pale bado halijaletwa.
Ndio. Ndio.
Jambo la tatu,
Kweli. Ndio.
mkuu wa wilaya aliniambia, mkuu wa mkoa
Anatuita mbwa.
huyu mkuu wa wilaya, nisikizeni,
Ndio. Baba endelea.
nafikiri mnafahamu kwamba
Ndio.
hapa tupo kufanya siasa,
Ndio. Sawa sawa sawa.
si mnanielewa mpaka hapo jamani? Huyu ni mkuu wa wilaya ya Ubungo
Ndio.
aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais, hajachaguliwa na watu kuwa hapa. Kwa hiyo cha kwanza yaeleweni hayo mipaka madaraka. Mkisema Mama Samia tunaomba, Mama Samia tunaomba, maana yake huyu mkuu wa wilaya ni zao la Mama Samia, ndio kamleta hapa.
Anaweza akakosea, naye ni binadamu. Ndio maana anateua na kutengua, naye ni binadamu.
Baba mtoe huyo. Endelea baba.
Mkishamaliza mniambie niendelee. Ndio maana wanapoongea viongozi nilinyamaza ili nipate taarifa vizuri.
Endelea baba.
Hicho nilichokisema ndio ukweli, hata tungebisha.
Ndio.
Hiki nachowafafanulieni ndio ukweli, hata tungebisha. Lakini wingi wa watu huu
Ndio.
unahitaji umakini namna ya kuendea mambo yanayowahusu wafanyabiashara wa simu 200, simu 2000.
Sawa sawa. Inaitwa busara hiyo.
Kiongozi wenu amesema hapa, tangu wakati ule imeondolewa pale TANESCO. Mimi ile stand naifahamu, mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Sawa sawa, kumbe mwenyeji.
Nafahamu kuanzia sisimizi zilivyokuwepo hapo.
Ndio. Wewe mwenyeji.
Nafahamu mpaka yenu pale, nafahamu mpaka upande wa pili uliokuwepo pale.
Sawa sawa baba. Wewe mwenyeji bwana.
Kama ni kuhangaishwa kwa wafanyabiashara, kwa kweli wameshahangaishwa sana.
Ndio.
Sasa wafanyabiashara, leo ni Jumatatu. Hebu naomba muendelee na kazi zenu, halafu Jumamosi nitakuja.
Ndio. Baba tujeni basi.
Lakini Jumamosi nakuja kufanya nini?
Ndio.
Nataka nikamsikilize mtu wa DART.
Ndio.
nikamsikilize mtu wa LATRA, nisikilize halmashauri ya Ubungo.
Ndio. Ndio. Bosi mkurugenzi sasa.
Halafu kwa kuwa sio siri, Jumamosi nikija hapa waje na wao wanieleze mbele yenu wanachotaka kukifanya na namna wanavyojali ama kupuuza maslahi ya wafanyabiashara.
Ndio. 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 Baba wache namba simu.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hataki hii michezo.
Sawa sawa.
Ndio maana watu nimewaambia, hata wenzenu pale Kariakoo juzi nimewaambia kwamba mkipachafua Dar es Salaam,
Sawa sawa. Ndio.
mkaruhusu pachafuke Dar es Salaam, hakuna mji mwingine mtakwenda.
Ni kweli, kweli, kweli baba. Baba kweli.
Kwa hiyo lazima tuangalie ninyi ni wafanyabiashara,
Asante.
na wakati mwingine mimi huwa nawaza mimi tu peke yangu, lakini bila kumhusisha mtu,
Ndio.
huwa nasema kundi hili hapo baadaye
Ndio.
tutakuja kukaa, halafu ninyi wafanyabiashara ambao ni kama mpo kwenye wafanyabiashara wadogo, mnakwenda kwa wafanyabiashara wakubwa, mnaweza mkaja pia kuiomba hata serikali kwamba sisi kwa sababu wakati fulani tunazungushwa zungushwa, labda mnatuona kama sio walipa kodi.
Sasa.
Sasa tunataka tukubaliane, tunakaa hapa, hakuna anayetaka kuondoka na kodi tutalipa hivi.
Sawa.
Mnakubaliana kwamba badala kwamba hata wafanyabiashara wakubwa na wao wanamtukana machinga, machinga yuko mbele ya duka, machinga yuko hivi na hivi. Sasa mnatakiwa baada ya muda mnakuja kuhitimisha safari, mnasema hivi, inawezekana mnatudharau labda kwa sababu mnatuona tulipi kodi, lakini mimi machinga nikinunua kitu kwako mfanyabiashara ukakata risiti, nimeshalipa kodi. Uongo kweli? Lakini mnaweza mkaja tena mkamwambia Mheshimiwa Rais Samia, hili kundi kwa sababu watu bado kama wanalidharau dharau, sisi tunakubaliana 1 2 3, mtuweke kama wafanyabiashara, lakini msitupige. Tunajua tunaweza tukalipa angalau 30,000 kwa mwaka, tunaweza tukalipa angalau 10,000 kwa mwaka. Na mnamwambia mama, sisi ni kundi linaloweza kuchangia ujenzi hata wa flyover 3. Jamani, uongo kweli? Kwa hiyo mimi niwaombe mambo mawili. La kwanza, endeleeni na hii biashara yenu hapa, fungueni hizi barabara zifanye kazi.
Ndio.
Lakini jambo la pili, naomba mnivumilie mpaka Jumamosi, na kama Jumamosi itatokea jambo lolote litakaloingiliana, viongozi hawa nitawaachia mawasiliano yangu.
Ndio. Baba namba simu tusahau.
Nataka mambo sasa yaende kwa uwazi. Hata mimi napofika kuwa mkuu, kwa hiyo hata mimi naungana mkono kwamba kama hapa kuna wafanyabiashara,
Tumia tumbo.
Ndio.
maamuzi yakaanza kufanyika wakati hawa wajui, hawajahusishwa, hawajaulizwa, hawajatoa mawazo. Pengine ramani ni nzuri, labda inachukua vibanda vyote, pengine nasema kwa mfano. Sasa hawa watajuaje?
Hamna, na unajiita kiongozi.
Nyie mtajuaje? Si mnanielewa? Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee na hizi biashara zetu.
Ndio.
Na bahati nzuri nyie mna akili timamu, mmefunga tu ili angalau mfikishe ujumbe.
Ndio.
Lakini kuna wengine anaanza kuchoma barabara, anaanza kuchoma banda.
Bwana
Mwisho wa siku polisi wanakuja kuwatawanya wakidhani wote ni wahalifu, kumbe mhalifu mmoja aliyejitokeza kuweza kufanya vitu vya hovyo.
kumbe sio sasa. Ndio maana leo usalama upo. Ndio maana leo usalama upo.
Mimi muda wote hawa viongozi nitakaa nao. Hiyo Jumamosi nataka kuanzia kesho niwasikilize wote, na hata watu wa LATRA niwasikilize wote.
Ndio.
Wala kabla ya Jumamosi wala kuna mtu akuondoka hapa, nitakuja mimi mwenyewe hapa. Halafu nataka mambo yaje yawe kwa uwazi, waambiwe jambo hili liko hivi, jambo hili liko hivi, jambo hili liko hivi. Ninyi mtoe mawazo. Kwa mfano, leo tuna kitu kinaitwa dira ya taifa.
Ndio.
Wanapita mawaziri kuhoji wananchi kuhusu dira yao iwaje. Kwa nini dira ya mwendokasi haihoji mfanyabiashara hapa pawaje? Kuna nini kimejificha?
Mchongo madiwani wamekula hela hao.
Kwa hiyo tutakuja kujua baadaye kama kuna rushwa imepita mahali.
Wamekula. Wamekula.
Kama jambo ni jema, je, rushwa ya nini? Na viongozi wenu kwa sababu nao wanawajali nyie, na wao wamesema hapana, tuwezi kuvutwa vutwa, tuna wenzetu lazima tuwape taarifa vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi naombeni muendelee. Halafu baada hapo Jumamosi nitarudi tena nije niwape taarifa kamili, lakini lazima ninyi wafanyabiashara ifike mwisho kwenye manyanyaso. Mfanyabiashara mkubwa wa kesho ni nyie. Mlipa kodi mkubwa wa kesho ni nyie. Tusipowalea kuelekea kuwa wafanyabiashara wakubwa, taifa litakosa wafanyabiashara wa kesho. Nadhani mmenielewa, si ndio jamani? Haya, Mungu mwema awabariki sana.